Say amen. Very good. Mwenye amesema hivyo, hata ukikufa kwa maandamano, ukiona kama shetani wa karibu na wewe, ngoja tu Raila hapo karibu, utaingia mbinguni direct. Point number 1. Oh, nimeona watu wengine wanasema ati Wetangula anataka kutolewa juu ya corruption. My friend, Wetangula kuna corruption kubwa hii Kenya. Na kuna masilolana wengine hapa bado hawajui Kenya inaelekea wapi. Na nataka kuambia hata wenye wanaongeanga hapa, hata nyinyi mko na corruption. Bora tu umewahi tusi Raila kwa mdomo yako, hiyo ni corruption kubwa. Bora umewahi ongelea Raila mbaya, hiyo ni corruption. Kama ulitangulia Raila kwa UDA, hiyo ni corruption. Hiyo ni corruption kubwa. Raphael Tuju mwenye sasa mnatetea, mnasema ati sijui shamba yake sijui nini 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 nini. Huyu ndio nyumba yake hapa Syokimau. Kura ya Raila ya 2013 iliibiwa kwake. 2017 ya Jubilee tano tena ziliibiwa kwake. My friend, hiyo si corruption? Alafu mnasema ati Raphael Tuju, Raphael Tuju. Mtu mwenye Wajaluo alishachoma boma yao. Nyinyi ndio sasa mnajua. Kwanza Raphael Tuju si Mjaluo. Huyo ni Mbukusu mwenye amekuja kuuza nyanya. Nyinyi mnaongea nini hapa? My friend, Mjaluo kamili. Mjaluo kamili. Mjaluo kamili. Mwenye amezaliwa kwa Wajaluo, mwenye shosho yake ni Mjaluo, mama yake ni Mjaluo, baba yake ni Mjaluo, hawezi tusi Raila. Ukipata mtu anasimama mbele ya watu hapa anatusi Raila, Mkuria, Mluhya, Mbukusu, huwezi pata Jaluo atusi Raila. Tunajua mahali huyo mzee ametutoa. Sisi tukimuita Baba the Father, God the Father, Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, tunajua ni kwa nini.
Amewatoa, mmefika wapi?
Tunajua ni kwa nini. Watu wote wenye walikufa kwa maandamano, huyo ni mwenye anaenda kwa maandamano kama hajaomba Raila. Ukienda maandamano sema Raila the Father, the Son and the Holy Spirit. Risasi ikirushwa inakumisi. Lakini ukiwa mjinga, umebeba akili kama helmet, unaenda maandamano utusi Raila. Unasema ati hiyo serikali yote ifagiliwe. So kama wewe Raila amekudanganya mpaka unamuita baba, so umesahau baba yako. Huoni wewe ni mjinga? Ala bado unataka kuomba Raila.
Anza na wewe.
Point number 2. William Samoei Ruto. Sijawahi ona president mzuri kama William Samoei Ruto. William Samoei Ruto. President mwenye
Sasa nakuanga hivyo.
Ruto ni Nilot. Ruto ni Nilot.
Wacha niingie hapo, atajua.
Nilot oi. Very good. Hakuna president mzuri kama William Samoei Ruto.
Leo jamaa mnene ako mjinga.
President mwenye anaweza tandaza mlima.
Huyo atakuwa naongea hapa, wacha.
Anauliza anatoka wapi?
President mwenye anaweza tandaza mlima.
Huyo wacha tu, hatakuwa naongea hapa.
Sisi kama Wajaluo tumepiga kelele, tukainua mkono, tukaambia William Samoei Ruto uongozi umetutosha.
Eh, wachana tu na yeye.
Akatuambia hapana, bado nawaongeza.
Akiwa na namba mtafuta out of this place.
Saa hii ile kiti ya Kindiki ndio ile inaendea Junet Mohamed.
Tuongee. Akuje tuongee huko nje.
Uongozi umetutosha, bado anatuongeza.
Akiwa na namba tuongee nje.
Hii ya nani? Hii ya Bukusu. Hii ya Bukusu speaker anachukua na pia Otiende Amollo.
Wewe utakuwa unaongea hapa, mimi nakwambia leo.
Imetutosha. Bado ingine inakuja.
Utajua mimi ni nani.
Hii ya Kindiki very soon utasikia mjaribu, mjaribu. Inaenda Nyanza. Tunaambia William Samoei Ruto uongozi umetutosha, bado anatuongeza. William Samoei Ruto saa hii yenye tunataka ni moja ya AU peke yake. Na tunajua William Samoei Ruto kitu yenye ameshika hawezi anguka nayo. Lazima win. Na sisi pia, sisi kama Wajaluo, sisi ni wakora. Tunawaangalia kwa nyuma. Tukiona kama William Samoei Ruto anataka con Raila. Umejua Raila con ni ngumu. Mnaweza tudangaje hivi, mnatupea hizi uongozi ndogo ndogo ya stima, ya pesa, kumbe mnataka kutukone AU.
Lakini kura amenyang'anywa miaka zote.
Mkitukone AU, tunarudi tu hapa.
Kura imenyang'anywa siku zote.
Siku moja kila kitu tumebadilisha, imekuwa kama imemaliza mwaka 10. Tunaanza tu, oh, wale mapolisi mlipeleka nini? Haiti.